نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فتقوى الله منار الهدى والإعراض عنها سبيل الشقاء. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ucha Mungu watukufu Islam ndiyo kufuzu kwako hapa duniani. Ucha Mungu ndugu yangu Muislamu ndiyo kufaulu kwako katika maisha ya kaburini. Kadhalika ucha Mungu ndugu yangu ndiyo kufaulu kwako katika maisha mazito ya siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msifiwa illa nyinyi ni Waislamu. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, كان ابن عباس رضي الله عنهما معتكفا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Siku moja Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie na babaye, alikuwa katika ibada tukufu ya itikafu katika msikiti wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake. Faatahu rajulun, akajiwa na jamaa mmoja. Fasallama alaihi, jamaa yule akamsalimia Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Thumma jalasa, kisha jamaa yule akakaa chini. Faqala lahu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas akawa amemwambia jamaa yule, ya fulan, ewe fulan, araka hazinan, mbona nakuona ni mwenye huzuni? Faqala na'am, jamaa yule akamwambia ndiyo. Li fulanin alayya haqqo wama yaqdiru alayya, fulani yuko na haki yangu, lakini tayari hataki kunirejeshea haki yangu, ananizunza kila siku. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas akamwambia jamaa yule, afala ukallimuhu fika, je, naweza nikaongea naye kuhusu hiyo haki yako? Faqala na'am, jamaa yule akasema ndiyo. Fakharaja Ibn Abbas min almasjid, pale pale Ibn Abbas akanyanyuka na kuondoka msikitini. Faqala lahu rajul, jamaa yule akamwambia, anasita ma kunta fihi, je, umesahau yale ambayo ulikuwa ndanimo ukiyatekeleza? Ay min al-i'tikaf, unasahau ya kwamba umekuwa katika ibada tukufu ya itikafu? Qala la, Ibn Abbas akamwambia hapana.
Walakini sami'tu sahiba hadha alqabr, lakini nimemsikia mwenye hii kaburi, Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, man masha fi hajati akhihi, yule atakayeenda katika shida za ndugu zake, wabalagha fiha, akahakikisha ndugu yake shida zile zimeondoka, kana khairan min an a'takifa 10 sinin, mtu huyo ni bora kuliko kukaa itikafu miaka 10. Rawahu al-Imamu al-Baihaqi wa fi Mu'jami Tabarani qala sallallahu alayhi wasallam. Na katika Imamu Tabarani katika kitabu chake anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, man masha maa akhihi fi hajati hatta yatahayya lahu, yule ambaye ataenda na ndugu yake katika shida za ndugu yake, hakumuacha wa ila wako sambamba katika hizo shida, huku akimsaidia hadi akahakikisha jamaa yule amefarijika, shida hizo zimeondoka. Watukufu Islam, athbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam, athbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam. Mtu huyo watukufu Islam, hiyo siku nzito ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atathibitisha vikanyagio vyake, siku ambayo vikanyagio vya wanadamu vitakuwa vikitetemeka katika sirate, uzi mwembamba, lakini mtu ambaye amekaa chini na kumsaidia ndugu yake katika shida, watukufu Islam, matatizo hayo hatokuwa nayo watukufu Islam. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, Almuslimu akhul muslim, Muislamu nduguye Muislamu, la yadhlimuhu, Muislamu astahiki kumdhulumu ndugu yake, wayuslimuhu, wala hastahiki kumsalimisha mahala pazito ili ndugu yake atesewe, ili ndugu yake anyanyasiwe. Man kana fi hajati akhihi, yule atakayetembea katika shida za ndugu yake Muislamu akamsaidia ndugu yake Muislamu, kana Allahu fi hajatihi, aelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye pia atamsaidia katika shida zake. Wa man farraja an muslim kurbatan, na yule ambaye atakayemfariji ndugu yake Muislamu akamuondolea dhiki ambazo alikuwa nazo Muislamu, faraja Allahu biha anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo siku ya Kiyama atamuondolea dhiki, siku ambayo watu watakuwa wadhalili, watakuwa na shida zilizokuwa nyingi. Wa man satara musliman, na yule atakayemstiri ndugu yake Muislamu, satarahu Allahu yawma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri hiyo siku nzito ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, rawahu al-Bukhari, hadithi hii ilipokelewa na Imamu Bukhari. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, man laqiya akhahu musliman bima yuhibbuhu, yule atakayekutana na ndugu yake Muislamu akamsaidia katika shida alizokuwa nazo, akampa kile ambacho alikuwa anahitaji kutokana na shida hizo, liyasurahu bidhalika, ili ampe furaha, huzuni na dhiki ziondoke. Sarrahu Allahu yawma alqiyama, sarrahu Allahu yawma alqiyama, Sarahu Allahu yauma alqiyama, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala naye atampa furaha siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtu huyo furaha siku ya Kiyama, atampa mtu huyo furaha hiyo siku nzito ya Kiyama. Rawahu Tabarani. Waheshimiwa watukufu Islam, Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja jamaa mmoja amekuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Faqala ya Rasul Allah, jamaa yule akamwambia, ewe mtume wa Allah, ayu nnasi ahabu ila Allah, nambie mimi hivi ni nani katika watu anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ayul a'mali ahabu ila Allah, na ni matendo gani ewe mtume wa Mwenyezi Mungu yanayopendwa na Allah zaidi mwanadamu anapoyatenda? Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu akamjibu jamaa yule akamwambia, ahabbu nnasi ila Allahi ta'ala, mtu anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule aliyekuwa akiwanufaisha ndugu zake binadamu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi ta'ala, na matendo yanayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yaliyokuwa makubwa, sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni ile furaha uliyemjaza ndugu yako Muislam, au takshifu anhum kurbatan, au ulimkuta ndugu yako Muislam ana matatizo mengi, maisha yalikuwa magumu, dhiki ni zake, shida ni zake, kamuondolea dhiki zile. Au taqdi anhum daina, au ulimkuta ndugu yako Muislam madeni ni mengi anadaiwa, hadi mjini anasemewa fulani usimpi deni, ukimpa deni halipi. Na si kwamba halipi, watukufu Islam, uzito wa maisha, shida ni nyingi, maisha ni magumu, kisha ukamlipia deni zile. Haukujali labda mipango yako, haukujali labda shida zako, haukujali na wewe unapandisha nyumba yako, ukatoa katika vile ambavyo uliruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukamlipia deni ndugu yako Muislam. Ni katika matendo anayopenda na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia sallallahu alayhi wasallam, au taqdi anhum dainan au tatrudu anhum jawa, au limkuta ndugu yako Muislam amekaa njaa imemzidi, amejikaza lakini ameshindwa, akaamua kukwambia aibu yake kimya kimya. Ndugu yangu, unavyoniona mwanzo asubuhi tumbo wallahi sijauma riziki, nilivyoamka nazidiwa ndugu yangu, hadi nije kukwambia nimeshindwa kujikaza. Na hili ni jambo watukufu Islam, hakuna Muislamu anayependa maisha ya udhalili, hakuna Muislamu anayependa kutoa aibu yake nje, lakini amezidiwa na njaa. Haukujali ndugu yangu Muislamu, pale pale ukajisopa mfukoni mwako, ukatoa katika vile ambavyo ulikuwa navyo, ukamuondolea njaa ndugu yako Muislamu. Elewa hiyo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea na wewe njaa, na pia ni katika matendo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yaliyokuwa makubwa. Wali an amshia maa akhi fi hajatihi, na kutembea na ndugu yako Muislamu wakati wa matatizo, haukumkwepa ndugu yako, ukawa naye sambamba katika shida zake, ukamsaidia.
Hadi ukahakikisha ndugu yako shida zile zimeondoka. Ahabu ilayya min an a'takifa fil masjidi shahra. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema matendo hayo yanapendezwa kwangu na anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yaliyokuwa makubwa kuliko hata mtu kukaa itikafu mwezi katika msikiti akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tabarani biisnadihi hasan. Waheshimiwa watukufu Islam, ها نحن في استعداد لاستقبال العام الدراسي الجديد، حيث ترى الآباء والأمهات يركزون عن أولادهم وينسون الأيتام. Waheshimiwa watukufu Islam, tuko katika maandalizi ya kupokea mwaka mpya wa masomo. Hadi utawaona wazazi wengi tayari shamra shamra zimeanza katika kuwanunulia watoto uniform na madaftari na mengineyo, na huku wakijitamu hakikishe mwaka wa masomo umeanza, watoto wamekaa katika usalama, lakini wanasahau kama kuna watoto mayatima wanaohitaji na wao katika hiki kipindi kupata daftari, wanahitaji na wao katika hiki kipindi kupata kalamu, wanahitaji na wao katika hiki kipindi kupata uniform, wanahitaji kupata shakoshi. Ndugu yangu Muislamu, mpe furaha yatima katika matendo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ingiza furaha katika ndugu yako Muislamu, weka furaha, uhakikishe dhiki zimeondoka kwa huyu mnyonge. Panga ratiba kaka yangu, panga ratiba dada yangu, mzee wangu, panga ratiba katika ratiba ya wanao, katika ratiba ya kuandaa wanao. Walau yatima mmoja hakikisha umemuuzia na yeye maandalizi ya masomo, amuhisi nimemuona baba, yale majonzi ya baba, leo baba amekuja. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda matendo hayo watukufu Islam, mapenzi yaliyokuwa makubwa. Ayuhal muslimun, waheshimiwa watukufu Islam, dawamul hali fi dunya min almuhal, elewa hali ya dunia, kubaki katika tabaka moja ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Wala budda an yataqallaba alabdu fiha baina sarrai wadharai, na ni lazima mwanadamu hali zote zitakufikia kama zinavyowafikia hawa. Walfaqri walghina, kuna kupata ndugu yangu Muislamu, na kuna kipindi kigumu na wewe utakosa. Kuna kupata watukufu Islam, na kuna kipindi na wewe labda utakosa katika riziki za Allah. Wal amni wal khawfi, kuna kipindi cha amani na kuna kipindi cha uoga. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno matukufu, tutakujaribuni enyi wanadamu, tutakujaribuni katika kuwapa uoga, tutakujaribuni katika kuwapa njaa, tutakujaribuni katika kupunguza mali zenu, tutakujaribuni katika kupunguza nafsi zenu. Haya ni majaribio ambayo watoto hawa mayatima wanayo kwa sasa. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala nafsi za wazazi wao alikwisha zichukua. Hakikisha umepanga ratiba. Tazama jirani yako, kuna mtoto maskini hana daftari, hana shakoshi, hana viato, Hii dakika tunaongea, hajui ni wapi, hajui atakimbilia wapi. Chukua mpeleke, mnunulie uniform ndugu yangu, mnunulie viato, mnunulie kalamu, ikiwezekana na ada ya shule umlipie. Mjaze huyu mnyonge furaha, nawe atakujaza furaha Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku nzito ya Kiyama. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. Waheshimiwa watukufu Islam, ninaanza kwa mara ya tena kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ninazitaka ziada na rehma na amani zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wajaze ndugu zako wanyonge furaha, wajaze ndugu zako wasiojiweza furaha. Ni jirani yako kuna maskini hana lolote, hakikisha na yeye katika hiki kipindi cha mwanzo wa mwaka wa masomo umempa furaha kama jinsi unavyowaandalia wanao furaha. An Abi Dardai radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Dardai radhi za Allah ziwe juu lake anasema, ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun, siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu amejiwa na jamaa mmoja, yashku qaswati qalbihi, jamaa yule akaja kumshtakia mtume, anasema ya kwamba ya Rasulallah, ewe mtume wa Mungu, wallahi matatizo ni magumu, dhiki zimenibana, shida ni nyingi, kila ninaloshika haliendeki, moyo umekuwa mgumu ya Rasulallah, kutokana na ugumu wa matatizo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, atuhibbu an yalina qalbuka, unataka uwe moyo wako mwepesi, dhiki ziondoke, upate faraja, shida ambazo unazo nyumbani kwako ziondoke. Faqala sallallahu alayhi wasallam, watudriku hajataka, na uweze kupata vile unavyohitaji. Irhamil yatim, mtume akasema wahurumie mayatima. Ndugu zangu ni Waislamu, wamsah rasahu, mpakuse kichwa yatima, muondolee shida ambazo anazo. Wa at'imuhuma min ta'amika, kisha mlishe katika kile unachokula walau kidogo, mkumbuke yatima. Yalinu qalbuka, moyo wako utakuwa mlaini. Watudriku hajataka, na shida ambazo unazo zitakwisha, matatizo yatakwisha mnyumba yako. Rawahu Tabarani. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, man arada talyina qalbihi, yule anayependa moyo wake uwe mwepesi, matatizo yaondoke, falyut'imu almiskin, ajitahidi kuwa analishiza maskini, ajitahidi kulishiza mayatima. Walyamsah ra'sa alyatim, na muondolee yatima matatizo. Rawa al-Imamu Ahmad في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، alipokea Imamu Ahmad Katika kitabu chake hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, in aradta an yalina qalbuka, ukitaka moyo wako uwe mwepesi, matatizo yaondoke, fa at'imu almiskina wamsah ra'sa alyatim, walishize maskini na wapakuse mayatima katika majonzi ambayo wanayo. Wa atibul mal, wa atibul mal, na mali zilizokuwa nzuri zaidi, ma utiya minhu alyatim, ni ile mali ya yule ambaye anakumbukaga mayatima. Rawahu al-Bukhari, rawa al-Bukhari wa Muslim, alipokea Bukhari na Muslim, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema inna hadha al-mal khadiratun hulwa فنعم صاحب المسلم ما أعطى منه المسكين واليتيم وابن السبيل. Hakika hizo mali ambazo mnazo ni tunda lenye utamu, kila siku unatamani urimbikize mali, lakini hasara kwa wewe ambaye hutaki kuzitumia katika njia ya Allah. Faraja na pongezi kwako wewe ambaye mali zako unakumbuka katika kuwapa maskini na mayatima. Rawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, alipokea Imam Bukhari katika Adab al-Mufrad, anna Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, kana la yaakulu ta'aman illa wa ala khiwanihi yatimun. Abdullah ibn Umar alikuwa hali chakula isipokuwa mezani mwake kuna yatima, anahakikisha wanachangia pamoja. Hakikisha umemfariji yatima, hakikisha ndugu yangu Muislamu, katika hiki kipindi cha mwaka, cha mwanzo wa mwaka, umemchukua yatima ukampa furaha katika kumsomesha, na ikiwezekana hakikisha umepambana na hali hiyo hadi akamaliza masomo. Wallahi thumma wallah, ninaapa kisha ninaapa, maeneo matukufu nimesimama aliyosimama Mtume Muhammadi, hicho kitendo ni hoja kwako siku ya Kiyama. Utamwambia Allah, katika mali ulizonipa nimehakikisha nimemsomesha yatima akamaliza masomo. Allah, tazama uzito wa siku hii, Allah niondolee mazito. Kama nimechoka kumsaidia maskini, Allah nakuomba katika huyu wakati mzito nisaidie na mimi Allah. Hiyo ni hoja mbele ya Allah na ni sababu ya kuweza kukukinga na moto wa jahannama na misukosuko ya hiyo siku ya Kiyama. Ala wasallu wasallim ibadallah ala النبي المصطفى والرسول المجتبى، فقد أمركم الله تعالى فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مصطفى محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم وبحمدك، Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.